Sasa angalia sasa Alimamu Swadiki mjukuu wa Mtume huyu anapokuja kutugaia taalil, sherehe nzuri, na kutufahamisha ni kwa nini mwanadamu sikio lake lina majimaji machungu machungu, ni kwa nini mwanadamu jichoni kwake kuna maji, machozi yake maji yake yana chumvi, ni kwa nini mwanadamu kwenye pua yake kuna maji ya utelezi utelezi, ni kwa nini mwanadamu kwenye koo yake hapa kuna maji ambayo sio ya utelezi wala sio machungu wala sio ya sukari wala sio ya chumvi, ni maji ya kawaida. Aha, tusikilizane sasa ndugu zangu. Anasema innama ju'ila alma al'adhb fi lhalqi liyasugha lahu aklu ta'am. Anasema mwanadamu huyu kipindi anaumbwa yaliwekwa maji ya kawaida kwenye koo lake ili apate kutafuna chakula vizuri, ili chakula kiwe kitamu, ili chakula kisiwe cha ovyo ovyo. Ndio maana maji ya kwenye koo ndugu zangu na kwenye mdomo, haya maji maji ambayo yapo yote ni maji ya kawaida, sio machungu, sio machachu, sio matamu, wala hayana chumvi. Wajuila alma almalih fil ainaini ibqa ala shahmati laini lianna shahma yabqa idha wudia alaihi lma. Anasema yamewekwa maji ya chumvi katika macho ya mwanadamu, macho yake mawili haya, ili macho yawe mazuri katika kuangalia na katika kufanya kazi ya kuona, yabaki yawe katika nguvu yake nzuri ya kuona. Wa amma alma, na ama maji almur, maji machungu machachu, fil udhnain, ambayo yapo katika masikio, falialla tahjuma alhawa ala dimagh, ili upepo, hali ya hewa hii isiingie katika ubongo. Na ndiyo maana sikioni kumewekwa maji machachu machungu, maji ya ovyo ovyo mabaya mno. Lialla tahjuma alhawa ala dimagh, ili hawa, hali ya hewa hii, hawa, upepo usivamie katika ubongo ukaenda kuharibu. Kwa hivyo mwanadamu, ndiyo maana ndugu zangu yuko hivi, na ndiyo maana ameumbwa hivi. Lakini sasa ndugu zangu, wa an Abi Abdillahi alayhi salam, kutoka kwa Abu Abdillahi alayhi salam anasema ya kwamba, namaliza mada yangu kwa haya maneno, anasema inna qabdhata allati qabadaha Allahu azza wa jalla min tin alladhi khalaqa minha Adam. Anasema lile fumba la udongo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia Nabii Adam, kwanza kabisa arsala ilaiha Jibrail an yaqbidaha. Kwanza kabisa alimuagiza Jibrail alayhi salam aende akachukue lile fumba la udongo ili aje kuumbiwa Nabii Adam katika adimul ardh, katika ardhi ya nne ambayo inaitwa adimul ardh kama tulivyosema. Jibrail alayhi salam akaenda, faqalat al-ardhu, ardhi ikasema kumwambia Jibrail, a'udhu billahi an ta'khudha minni shay'an, najiweka mbali ya wewe ambaye umekuja kunichukua mimi mchanga, mimi udongo. Ardhi ikakataa kuchukuliwa na Jibrail. Jibrail akarudi kwa Mwenyezi Mungu, farajaa ila rabbihi, akarudi kwa Mola wake, waqala ya Rabbi, akasema Jibrail, ewe Mola wangu, taawadhat bika minni, amejiweka mbali, ardhi imejiweka mbali kwangu mimi kutokana na wewe, kwa sababu imekataa ardhi, ardhi imenipinga na imekataa nisiichukue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Fa arsala ilaiha Israfil, Israfil naye akaenda moja kwa moja akaagizwa kwenda kuchukua udongo katika ardhi ya nne, lakini ardhi ikakataa na ikazungumza maneno yale yale, a'udhu bika an ta'khudha minni shay'an, najiweka mbali na nakukatalia, sitaki unichukue mimi, udongo wowote usichukue. Israfili akarudi akaenda akamhabarisha Mola wake. Mwenyezi Mungu akamuagiza Mikail, faqalat mithla dhalik, ardhi ikasema vile vile kama ilivyosema kwa Jibrail na kama ilivyosema kwa Israfil, ikasema hivyo hivyo kwa Mikail. Mikail hakuweza kuichukua. Aha, ndugu zangu, sasa malaika wa mwisho Mwenyezi Mungu aliyemwagiza akamuagiza Israil alayhi salam, fa arsala ilaiha malaka almaut, akamuagiza Israili sasa kwenda kuchukua udongo min adimil ardh liyatihi waliyakhluqa fihi Adam alayhi salam. Akamuagiza sasa Israil, malaika wa mwisho huyu, kwenda kuchukua udongo kutoka katika ardhi ya nne. Israeli akaenda, alipofika udongo ukasema hivi, ukamwambia vile vile kama ulivyomwambia Jibrail na Israfil na Mikail. Ukasemaje udongo? Fataawadhat billahi an ya'khudha minha shay'an. Udongo ukasema najiweka mbali na sitaki unichukue mimi kunipeleka huko. Angalia Israil faqal, Israili akasema, faqala almalakul maut, akasema malaika wa mauti Israil. Udongo uliposema sitaki, a'udhu bika, ninajiweka mbali na wewe, sitaki unichukue mimi. Israili naye akamjibu, wa inni a'udhu billahi an arji'a ilayhi hatta aqbidha minka. Israil malakul mauti, huyu malaika wa kutoa roho, akasema na mimi sasa sirudi kwa Mwenyezi Mungu, vile vile najiweka mbali na wewe, hali ya kuwa mimi nirudi kwa Mwenyezi Mungu alafu sirudi na udongo wowote, la, na kuchukua, na siwezi nikarudi pasi na kurudi na udongo, pasi na kurudi na kile nilichoagizwa, na kuchukua hivyo hivyo, hata kama utaki, wataka, na kuchukua. Maneno ya Israeli haya. Ndipo Israeli akachukua udongo sasa ule akaja nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema amepewa mamlaka ya kutoa roho malaika Israil kwa sababu ya hili swala, kwa sababu ya hili swala, kwa sababu ya kuwa na uwezo. Na ndio maana Israeli akija kuitoa roho yako ana uwezo wa kuto kukusikiliza jinsi unavyolalamika na kuto kukuhurumia. Akija anatoa tu roho yako. Aina ma kunt, aina ma takun, indama yati Israil alayhi salam liyaqbidha ruhaka la yarhamuka. Akija Israeli kuja kuitoa roho yako hakuhurumii, Sheikh, anaitoa hata ulalamike vipi. Kwa hivyo anasema miongoni mwa sababu ambazo Israeli amepewa hii kazi ya kutoa roho ni kwa sababu aliweza kuchukua udongo ambao ulisema a'udhu bika minni an ta'khudha, a'udhu bika an ta'khudha minni shay'an. A'udhu billah ni najiweka mbali na nakataa wewe Israeli kunichukua. Israeli hakumsikiliza na akachukua. Walhamdulillahi rabbil alamin.